Mara baada ya dakika 90 za mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Kagera Sugar kunako dimba la Uhuru Stadium Dar es Salaam, ni mengi ambayo yametokea. Mtashuhudia matukio mbalimbali ikiwemo tukio pia la Simba kupata pointi 3 na magoli mawili katika mchezo huo bila majibu kutoka kwa upande wa Kagera Sugar. Goli la kwanza lilifungwa dakika ya 42 kwa penalti dhidi yao mara baada ya kuchezewa madhambi kwa Dilunga Hassan na ilipigwa na John Raphael Bocco. Lakini dakika ya 45, kipindi cha pili, ndipo ambako lilifungwa bao la pili na Saidi Khamis Ndemla, na matokeo dakika 90 yanakamilika kwa Simba kuibuka na ushindi kunako mchezo ambao walikuwa nyumbani. Lakini ifahamike Simba wana mchezo muhimu na mkubwa dhidi ya watani wao wa jadi Young Africans. Nazungumzia ile Kariakoo Derby, Derby ambayo inapigwa Novemba 7. Kutoka hii leo ni siku mbili pekee. Kesho ni kesho tu ndo iliyosalia kwa maana ya Ijumaa. Jumamosi ndo mchezo wenyewe unapigwa saa 11 kunako dimba la Mkapa Stadium. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huu wa Simba kama sehemu ya maandalizi kuelekea kwenye mchezo dhidi yao na Young Africans, Haji Sunday Manara ni kama amewatumia salamu Young Africans. Ameandika, alhamdulillah, hili tumelimaliza salama salimin, tuombe uhai na uzima Jumamosi na ifike ili tuheshimiane mjini. Akaishia hapo. Baada ya hapo aliposti picha ya Saidi Khamis Ndemla. Kama ni moja kati ya watu waliopata nafasi ya kushuhudia pambano hili, utakuwa unakubaliana nami kwamba kiwango cha Saidi Khamis bin Ndemla kimepanda na kiko katika kiwango kizuri zaidi. Na ameandika, Saidi Khamis Ndemla ni kama Range Rover Sports ya mwaka 2020, ni mtu aliyesakamwa na baadhi ya wachambuzi eti hastahili kuendelea kukaa Simba, anaua kipaji chake, ingawa wapo kimya kwa sasa hivi husikii wakimsifia kwa ubora wake uwanjani, ile mitupio ama mitupo yake ya maili 100 100 100 wala hawaisemi tena. Dakika chache alizocheza ana magoli sawa na mpokeo wa Airport ile kubwa aliyecheza dakika karibu zote. Kiufupi Ndemla ni mmoja, ni sawa na baba Wema Sepetu 100. Sijajua na maana gani, kama utakuwa umemuelewa nijuze na mie pia niweze kuelewa kile alichokimaanisha. Mchezo ulikuwa na mambo mengi sana. Penalty ambayo ilikuwa ni 50-50 kuweza kuitoa, hata ningekuwa referee kwa maana ya jinsi na namna ambavyo ilichezewa. Lakini pia mashabiki wakiwa na furaha ya kutosha kwa upande wa Simba, wakionyesha hari ya kuelekea kwenye mchezo wa tani wa jadi siku ya Jumamosi ya tarehe 7 mwaka 2020, siku ambayo imesubiriwa sana mara baada ya ile tarehe iliyokuwa imepangwa awali kuweza kuahirishwa na tarehe rasmi imewadia, na ndiyo tarehe inayotajwa. Wachambuzi mbalimbali wamezungumza mengi, lakini yako mengi ambayo yamechukua nafasi pia kwenye mchezo husika ambayo inaweza kuwa sehemu ya matokeo ya mchezo ujao. Saidi Ndemla amebadilika sana. Shukrani za kipekee ziendee kwa Patrick Aussems kwa kumbadilisha ama kubadilisha majukumu. Pongezi za dhati kwa Sven Vandenbroeck kwa kuendeleza kile kilichofanywa na mtangulizi wake. Huko nyuma tulizoea kumuona Saidi Ndemla akicheza kama kiungo wa juu, aidha mchezeshaji au mshambuliaji. Niseme wazi tu, hili halikuwa sehemu ama ilikuwa sehemu sahihi kwake. Kitu kikubwa ambacho kilichokuwa kikimhukumu ni kukosa ubunifu hasa kwenye eneo la mwisho. Saidi Ndemla hakuweza kufanya anachokifanya Clatous Chama hivi sasa. Kama kuna msimu alipiga angalau asisti 10, naombeni mnikumbushe. Saidi Ndemla kwa sasa anacheza kiungo ya chini mbele ya walinzi wakati akifanya building up ya Simba. Kuanzia hapo typical deep lying midfielder. Hii ni sehemu salama kwa Saidi Ndemla. Majukumu anayopewa sasa anaamini yanamfanya awe vizuri sana katika mchezo ama mechi nyingi anazoshuka dimbani na anazopata nafasi ya kuitumikia Simba. Kocha Sven ni kama amempatia suluhisho, amepata dawa ama mwarobaini wa nini ambacho Ndemla anastahili kukifanya ndani ya dimba. Ukishuhudia na ukiangalia namna ambavyo Simba wanaingia kwenye michezo tofauti tofauti wakiwa na Ndemla, unaona kabisa kwamba ni wakati mzuri ambao inawezekana wakawa na mwendelezo mzuri. Timu ambazo zimeonyesha mwenendo mzuri ni pamoja na Simba ambaye imeendelea kumtumia Ndemla kwa siku za hivi karibuni, wakiwa na wakati mzuri kwa kocha Sven ambaye ni master class, amewavuruga sana Kagera kwenye mchezo wao. Amegundua Kagera ni wazuri sana eneo la katikati. Alichoamua kukifanya building up yake chini. Kama ulikuwa makini utagundua mabeki wa Simba ndio walioanzisha movement. Aliwavuta Kagera, walipovutika tu Simba wakapiga counter attack, moja ikazalisha penalty, nyingine ikazalisha goli. Sio kawaida sana kwa Sven kucheza counter attack akiwa taifa, lakini leo ama ukiangalia kwenye mchezo alitumia plani hiyo. Ukitazama Simba ilipocheza utaona pattern yao ya kiufundi, sio mchezaji kujiamulia tu anavyotaka. Siku zote timu ambayo inacheza kimfumo ni nadra sana kuona mchezaji akicheza vibaya, labda kama yeye mwenyewe atashindwa tu kwenda na falsafa husika. Kwa mfano hata kama haujacheza muda mrefu, Ame Kennedy Ndemla, ukicheza lazima uingie kwenye system ya club. Unapowapa nafasi bado huwezi kuona kama hawana match fitness au huwezi kuona wanacheza chini ya kiwango. Falsafa ya Sven Vandenbroeck imesitiri sana viwango vya baadhi ya wachezaji. Sven Vandenbroeck anaendelea kudhihirisha kwamba yeye ni miongoni mwa makocha wenye mbinu, lakini pia wanaofahamu vizuri na kuweza kuwastadi ama kuwajifunza wapinzani, lakini inaonyesha kuwa na ushirikiano mzuri dhidi yao wote kwenye benchi la ufundi. Hakuhitajika pia kutoa sana jasho kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Kagera, hakukuhitajika jasho kubwa sana. Simba hawakuhitaji kucheza mchezo wa kasi sana, ila ilikuwa ni kuvuna tu point dhidi ya Kagera. Ilikuwa ni swala la kutengeneza nafasi kadhaa na kuzitumia na kusubiri dakika 90 kuisha. Mtu aliyegundua mashambulizi ya kushtukiza, yani counter attacks, ana akili sana. Ukiangalia namna ambavyo Simba wametengeneza mashambulizi yao mpaka kupata magoli yao, utaona tu ni counter attacks zote. Said Ndemla ameanza kuuliza maswali magumu kwa viungo wengine wa Simba kuhusu nani atacheza sambamba na Mkude katika eneo la kiungo, double pivot. Ana energy nzuri sana, maamuzi yake akiwa na mpira yanaimarika kadiri anavyocheza, hasa Simba wakitaka kushambulia kwa pasi chache kufika golini. Abdul Kasim ambaye kwa kiasi kikubwa ukiangalia utashuhudia na kuweza kuona nini ambacho kiliwapa maswali magumu sana Kagera Sugar kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Simba wana kazi nzuri kwa maana ya tayari wameshakwisha kutuonesha wana kipi cha kufanya kuelekea huko tunakokwenda kwenye mchezo husika ambao ndio uliosubiriwa kwa hamu zaidi, yani kuchezwa kwa mchezo wa Kagera dhidi ya Simba. Mawazo, macho, masikio yalikuwa kwenye mchezo dhidi ya Young Africans ambao unapigwa siku ya Jumamosi tarehe 7 Novemba mwaka 2020. Naamini ni tarehe iliyosubiriwa kwa hamu na watu wengi sana, na naamini ilikuwa ni tarehe ambayo kila mtu anatamani ifike, na sasa niseme rasmi na karibia kufika, sio masiku mengi tena yanayohesabiwa, ni muda mchache tu, kwa maana ya kutoka sasa sio muda mrefu tena kuelekea kunako kilele cha siku hiyo yenyewe ambayo kwa kiasi kikubwa kila mtu atazungumza yake, lakini ukweli ni kwamba tutabaki na jibu moja tu, nani atakaibuka kuwa mwamba mbele ya mwenzake? Kama Simba atafanikiwa kupata matokeo, maana yake atapunguza lile gap la points dhidi ya Young Africans, na kama Yanga atapata matokeo, maana yake Young Africans ataongeza gap la points dhidi yake na Simba. Nani kumfunga paka kengele kunako pambano hilo? Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unauona mchezo wa aina gani? Ni wachezaji gani kwa upande wa Simba ambao unadhani ni vizuri wakapangwa kwenye mchezo huo, lakini ni wachezaji gani unaowatazamia kuweza kuwashuhudia kwenye mchezo huo kwa upande wa Young Africans? Kikosi ama vikosi vikiwaje, mchezo utakuwa mtamu zaidi. Mimi kwangu binafsi nalishuhudia moja kati ya pambano zuri safi la kiwango litakalochezwa soka, kama timu zote zitatulizana na kuweza kukaa vizuri. Kulikuwa kuna injury imeshuhudia ya Chama, mambo yataendaje? Tutazungumza pia na daktari kuweza kufahamu hali halisi.